Radio Uhuru kwa kipindi kifupi. Kukuwa na kipindi si kama kipo cha michezo pale Radio 1 cha asubuhi. Nilikuwa kama mgeni mwalikwa, lakini tulifanya kwa muda mrefu kama mwaka hivi, lakini alikuwa rafiki yangu binafsi. Isaac rafiki yangu sana, ambaye kila jioni tunakujua tunakutana mimi na Isaac wapi na Deo Riunga, tulikuwa na sehemu zetu wenyewe wakati ule wa ujana ujana uvulana, tunakutana tunaachana saa 6 saa 7. Kwa hiyo nimemfahamu kwa miaka mingi kama swaiba wangu, kama ndugu yangu. Na hata nyumbani kwao Bunda kuna mwaka nilikwenda akanipa address, nilikwenda mpaka kwao kijijini. Kwa hiyo namjua Isaac kwa kiasi hicho. Ni mtu mwema, ni mchangamfu. Isaac anapenda sana utani. Kwa hiyo ni mtu mchangamfu sana ambaye kila wakati anacheka. Sijawahi kumuona Isaac amekasirika. Sikumbuki. Kwa miaka zaidi ya 20 niliyomfahamu sijawahi kumuona akasirika. Nimempoteza rafiki yangu mpenzi kabisa. Nasikitika, lakini ndio kazi ya Mungu.
Akiwa kama mshabiki aliyeanzisha neno la wekundu wa Msimbazi, kwenu kama Simba mnawezaje kumuenzi?
Kumwenzi kwetu sisi ni kumuombea Mungu ampokee salama na kubaki kumbukumbu hiyo. Na tunaendelea kuitakia familia yake subira katika kipindi hiki kigumu. Kubwa ni kuwaomba familia itulie, na ndio kazi ya Mungu. Always kazi ya Mungu huwa haikosewi na haina makosa.
Kwa pengo ambalo ameliacha labda kwa tasnia ya habari nzima, unaweza ukawaambia nini? Kwa sababu tunaamini kwamba pengo huwaga halidhibiki, lakini yani kwamba kwa wale wanaochipukia angalau waweze kuiga mfano wake, unaweza kuambia
Taaluma, Isaac alikuwa ni mfano wa watu wanaohimiza taaluma na professionalism. Shida yetu baadhi ya waandishi wachanga, hatujali professionalism, hatujali ethics. Ethics na professionalism. Ukizingatia hivyo vitu viwili unakuwa mwandishi mzuri. Kama huwezi kuzingatia ethics na professionalism, huwezi kuwa mwandishi mzuri. Vijana wa kisasa wanapaswa kujifunza kuzingatia maadili na weledi. Fanya kazi kama mwanahabari haikupi fursa wewe ya kuandika au kutangaza unachojisikia. Zingatia miiko ya kazi yako, zingatia taaluma ya kazi yako, zingatia weledi na maadili ya kazi yako. Ukiweza hilo kwa mwandishi mzuri kama Isaac au pengine kuzidi Isaac. Asanteni. Haya.
Ewa vijana ama hata watangazaji wa rika lake. Lakini kubwa zaidi alikuwa hasiti kuuliza, hasiti kutafuta taarifa, hasiti kutaka ufafanuzi wa jambo lolote. Na ulikuwa ukikosea, alikuwa ni mtu wa kukwambia moja kwa moja. Na kitu kikubwa ambacho alikuwa nacho kwenye utangazaji, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kutangaza bila kutumia script. Unajua kwenye utangazaji kwenye kipindi cha sports, juu ya ufahamu wake wa mambo mengi, anaweza kaingia studio hana script, lakini zote story anazo, na story moja anaweza kaingia tu na vichwa vya habari tu 1 2 3, lakini zile intro zote alikuwa anatoa kichwani. Na hicho ni moja kati ya hazina kubwa ambayo Isaac Gamba alikuwa nayo. Naam. Asante sana.